Watu wa mipango mpo? Ah, sijasikia bwana. Mipango tupo? UDOM? Wanawake tupo? Wanaume? Hai hoi. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi ni anze kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na meza kuu na ndugu zetu wote wanafunzi waliokuwepo hapa. Of course nilitegemea mwanzo atakuja afisa Mr. Saidi katika kale ka utaratibu tuliopanga ya kuzindua klabu ya haki za binadamu na utawala bora, lakini nimeambiwa nianze mimi, haina shida. Niseme tu kwa ufupi kuhusu Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kutokana na muda tuliopewa. Alafu afisa nilioambatana naye kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ataendelea na ule utaratibu wa kufungua klabu hii hapa Chuo cha Mipango. Naomba kutokana na shughuli yetu ya leo, kwanza kabisa nitangulize kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema sote tuliokuwepo hapa. Lakini lingine niseme tu, sisi Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora tunaungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, pamoja na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na Watanzania wote kwa ujumla katika kumwenzi Mzee Karume. Hakika ndugu zangu, Mzee Karume kuna mambo mengi mazuri alifanya. Mojawapo ilikuwa kuna uzingatiaji wa haki za binadamu na misingi ya utawala bora, na tunajua alikuwa ni mtu wa kuheshimu utu wa mtu. Hivyo ni fursa pekee sisi tuliokuwepo hapa tujitafakari, ligasi gani tutaacha. Tunajua wazee wetu, matunda tunayoona hapa ni kutokana na jitihada kubwa ambayo wamefanya, na hii kauli hamasishi ambayo kiongozi wetu aliokuja nayo Mheshimiwa Rais ya kusema kazi iendelee ni kutokana na mambo ambayo wazee wetu waliokuwa wamefanya, kiwepo mzee wetu Mzee Karume ambao tunamuenzi leo pamoja na baba yetu wa taifa. Lakini sasa nije tu katika Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Ndugu zangu, mnaona hii ni kitabu gani? Nataka tuchangamke kidogo. Kitabu Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 1977. Ukiangalia ibara ya 129 mpaka 131 ukiisoma imeelezea kuhusu tume yetu. Sasa naomba tu nielezee kuhusu tume hii kama nilivyosema hapo awali, kwa sababu watu wanachanganya tume yetu pamoja na hizi asasi za kiraia. Tume yetu tuna sheria yetu kama hapo mnavyoiona. Hii ipo kwa Kiingereza, lakini vile vile tumeitafsiri kwa Kiswahili. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ni taasisi huru ya serikali. Hii tume ina majukumu mbalimbali katika hizo ibara ambazo nimeelezea, mkipata muda mkazisome. Majukumu makubwa kwanza ni kuelimisha jamii katika masuala ya haki za binadamu na utawala bora, lakini vile vile kufanya utafiti, na lingine huwa tunafanya ni kufanya uchunguzi katika masuala ya haki za binadamu na utawala bora, kama ikitokea haki za binadamu zimevunjwa au misingi ya utawala bora imekiukwa. Lakini vile vile ndugu zangu, kazi nyingine tuliokuwa nao, mamlaka tuliopewa ni kwenda kukagua sehemu ambapo wamezuiliwa watu kama vile vituo vya polisi pamoja na sehemu kama vile magereza. Kwa hivyo hapa nilitaka niwape kwa ufupi ili muweze kuelewa tuna tofauti gani sisi na asasi ambazo za kiraia au ambazo sio za kiserikali. Kwa hiyo Tume yetu ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, sisi kwa ujumla tupo makamishna 7. Tuna mwenyekiti, tuna makamu na makamishna 5 na mimi mwenyewe. Tume hii ndugu zangu ni tume ya Muungano. Na hiyo muungano tunaozungumzia si matunda ya wazee wetu kama nilivyosema awali. Kwa hivyo tuna ofisi hapa Dodoma ambayo ni makao makuu, tuna ofisi Unguja, lakini vile vile tuna ofisi yani matawi ikiwemo Pemba, Dar es Salaam, Pamoja na Lindi na Mwanza, lakini Mungu akibariki tunategemea kutanua matawi yetu sehemu nyingine, kwa sababu Tanzania ni kubwa, tunataka watu wengi watufikie. Ndugu zangu, sisi tuna document inaitwa Stakeholders Engagement Strategy. Hii ni document ambayo tunaelezea mashirikiano na wadau mbalimbali ikiwemo asasi hizi za kiraia nilizozisema. Mnaifahamu Legal Human Rights Center au tunaita LHRC? Wangapi mnaifahamu? Excellent. Mnafahamu Haki Maendeleo? Coalition of Human Rights Defenders? Nimetaja baadhi ambazo tumeingia nao kuna mashirikiano. Tunasema Memorandum of Understanding, yani MOU. Tunashirikiana nao particularly au hususan katika kutoa elimu. Tunajua watu wengi, Tanzania ni kubwa, kwa hiyo tunashirikiana nao katika kutoa hizi elimu, hasa hasa kuna maadhimisho ya siku mbalimbali za haki za binadamu, ikiwepo siku ya mwanamke kwa mfano duniani, ambayo tunajua ni tarehe ngapi? Tarehe 8 mwezi wa 3 na siku zingine. Kwa ndugu zangu, nilitaka muelewe kuhusu Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Lakini lingine naomba tu niseme nikazie zaidi, nimetaja hapo kwa ufupi na mtaenda kusoma. Kuna swala la uchunguzi. Hivi kuna mtu yoyote anaweza kaelezea kwa anavyojua kuna swala la uchunguzi ambao tunalifanya? Any person can guess. Si nimesema katika uvunjaji wa haki za binadamu, si ndio? Au ukiukaji wa misingi ya utawala bora. Naomba nielezee hapo kwa sababu it's very important. Na kuhusu masuala tunavyoenda kukagua magereza na vituo vya polisi. Tuna kitu tunaita uchunguzi wa awali na kuna uchunguzi ambao unakuja baadaye, yani kuna ile preliminary investigation and full investigation. This is very important kwa sababu hapo baadaye utakuja kuona tuna tofauti, tunafanana na mahakama lakini vile vile tunatofautiana. Kuna preliminary investigation. Dada hapo jina Betha. Kwa mfano Betha ameleta lalamiko lake tume, tunabidi kufanya nini? Kuangalia upande wa pili. Let's say kamlalamikia, samani mheshimiwa, jina lako George. Betha kaleta complaint against George. Tunafanyaje? Itabidi tufanye uchunguzi ule wa awali. Kuna kitu kinaitwa principles of natural justice. Lazima pande zote mbili uzisikilize. Tunafanya hicho kitu. Lao wakati mwingine mtu ana matatizo yako masuala ya kazi, pensheni labda hajalipwa au vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaangalia na zile mamlaka husika, hatupayuki tu, tunaangalia kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizokuwepo. Sasa kuna masuala mengine unakuta anaweza mtu akaja akamsingizia tu mtu, kumbe ukiliangalia initially ni problem yake mtu yeye mwenyewe, labda nyaraka alikuwa hana za kutosha huko, labda wizara anayolalamikia kwa for instance. Kwa hiyo tukishaongea lese na watu, kwa mfano umeleta lalamiko, sio George tu, labda wizara ya ardhi, alafu tukagundua ulihitajika kuleta ABCD document kujapeleka, tunakwambia. Kwa hivyo unakuta mengine anaweza yakaishia at the initial stage, yani hatua ya awali. But sometimes huwa inatokea tunakuta kuna problem pia upande wa pili, na tunaona kweli kuna there is a matter ambayo lazima tuendelee nao kwenye full investigation. Kwa hiyo hapo kuna utaratibu sasa, wengine wanaendelea, tutaenda site, tutaenda tutafanya interviews na watu tofauti na mambo mengine, na kuna investigations zingine tunafanya, watu wanatakiwa kufanya nini? Wanaapishwa kwa mujibu wa sheria ya tume.